Sallallahu alaihi wasallam anawataja wale watu watatu walioingia katika pango, baada ya kuingia tu jiwe likafunga. Mnakumbuka ile hadithi sahihi? Jiwe likafaje? Jiwe kubwa likafunga mlango, ilikuwa wafe mle ndani na hawawezi kulisukuma, si kwa vibega wala kwa miguu wala kwa vichwa, walikuwa ni kufa tu mle ndani. Walisemaje? Jamani, hapa sasa tuanze na kutawasal kwa kila mmoja na kutaja alichokifanya ambacho hicho kama anakikubali Mungu akitizame hicho tutoke hapa. Siwezi kutaja zote watatu, au nitaje kwa faida eh? Mswali Mtume. Wa kwanza alisemaje? Sheikh Hamza, wewe unakuja chuoni kila siku. Huyo watatu. Wa kwanza alijiwa na binti, kulikuwa na binti wa ammi yake, binti wa mzuri sana, akawa anamtaka hivi hivi, na tume vocabulary hiyo, akawa anamtaka hivi hivi, akawa anambia binamu yangu usiwe na wasiwasi, kama unanitaka mwambie babako mkubwa akuozeshe, utanioa nitakuwa mimi wako, una wasiwasi gani? Mi mali yako. Ah bwana, mambo gani ya kuoana oana hayo tena nini? Takbir. Kuoana oana hapa saizi nini, mambo ya kizamani? Mbona mnitizame hapo? Kila akifuata hataki, anambia bwana la la la. Siku moja yule binti, huyu bwana anahadithia, siku moja yule binti akapata matatizo ambayo hakuna anayeweza kumsaidia ila mimi, binamu yake. Akanijia, binamu yangu, nimekuja na tatizo 1, 2, 3, 4, 5. Nimetizama mashariki ya dunia na magharibi yake, kusini na kaskazini, sijamuona mtu anayeweza kulitatua hili ila wewe binamu yangu, naomba nisaidie. Nikikuita kaka yangu, nikikuita mchumba wangu, lakini naomba nisaidie mwenzio. Mtoto macho yanapiga hivi. Akamwambia ehe, win-win situation. Leo nipe nikupe. Nipe? Si nikwambia mimi wewe? Na sasa mimi naweza kukusaidia, lakini sasa mmeelewa? Msalimu Mtume Muhammad. Leo mmelala sana leo. Hata hadithi hizi hamfurahi. Bwana mbaya bwana hivyo, wewe nisaidie tu mimi. Umjue atakaye kusaidia baadaye, ambaye bwana mambo hayo nini? Mimi naondoka bwana. Anafanya ana bageni. Mwisho yule bibi wanawake wakamjia yule Hanani, akamwambia haya, fanya utakavyo bwana. Akamwambia no sweat. Kafungwa mlango, yakashushwa mapazia, taa ikazimwa, vuliwa vya kuvuliwa. Anapanda, anataka kufanya jambo lake lile la kijinga. Yule binti alimshika kifua akamwambia, ya Abdallah ittaqillaha, ewe mja wa Mungu, mche Mungu. La tafukul khatama illa bihaqi, usiifungue hii pete ila kwa haki yake ya ndoa. Unachokifanya hicho ni jambo dogo tu, ukasema uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Jambo dogo tu hicho unachokifanya haramu. Lakini haya, huyu bwana anasema lile neno ya Abdallah ittaqillah, ya Abdallah, ewe mja wa Mungu, mche Mungu wewe, lilifika pahala pake, nilijikuta hata ile nini imenini. Sawa? Nikalegea mimi, nikapata kizunguzungu, nikaanguka, nikaambia vaa nguo zako, na mimi nikavaa juba langu, nikatoka mbio, nikamtekelezea haja yake. Haya dadangu, chukua nenda. Kwa neno ya Abdallah.
Tuko wote eh? Kisha akamwambia Mungu, ya Rab, ikiwa mimi nimelifanya lile siku ile, nimeacha ngoma ile kuruka nayo kwa sababu ya kukuogopa wewe, Mwenyezi Mungu tufungulie ile jiwe tutoke, tutakufa humu ndani. Si mmeelewa tulipotoka eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa anahadithia hadithi. Anasema Mwenyezi Mungu akalisogeza lile jiwe, akalisogeza kidogo, wow, wameliona, lakini msogezo ambao hawawezi kupita, labda kichwa tu. Akaambia, jamani, mimi nishalisogeza, zamu yenu sasa. Nimehadithia kisa kilichonikuta. Mmenielewa eh? Sasa mmoja akasema, na mimi ninayo, na mimi anakuja huyu anasema, mimi nilikuwa naishi na wazee wangu wawili na mke wangu na watoto wangu, lakini nilikuwa na desturi mimi nzuri, nikienda kazini kufanya kazi zangu, na yeye alikuwa kazi yake ni ufugaji, nikirudi na nilichokipata huko, kama ni nyama kama ni maziwa, wa kwanza kula ni wazee wangu mpaka washibe, kitakachobaki ndo nakula mimi na watoto wangu. Ilikuwa ni desturi yangu kwa miaka mingi, tukazoea pale nyumbani, mimi na watoto wangu na wazee wangu, ni kwamba hakuliwi ila washibe. Anasema siku moja nikarudi kwa kuchelewa, kwa sababu hali ilikuwa ngumu. Dawamu halin minal muhal. Watu wa mantiki wanasema dawamu halin minal muhal, kudumu hali moja ni katika vitu visivyowezekana. Acha mazoea, msiishi kwa mazoea kwamba mambo yanaishi kila siku hivyo hivyo, ni kukariri maisha. Maisha yako hivi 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 maisha. Umeelewa? Wewe unataka kila siku kirare kitonga. Siku nyingine inakuwa bahari. Leo unapata, kesho, leo unawahi, kesho. Mswalie Mtume Muhammad. Sasa siku nikarudi nyumbani kwa kuchelewa mimi. Nimerudi nimekuta wale wazee wamenisubiri kwa utu uzima, wamechoka, wamelala na njaa. Nikaja na maziwa, nikasema haula, siwezi kuwaamsha wazee kwa sababu mpaka wamelala, usingizi ni nini? Ni starehe, ni ibada. Mimi siwaamshi, wache walale mpaka wakiamka watakunywa maziwa yao washibe, ndio nitawanywisha wanangu. Mswalie Mtume Muhammad. Anasema nimefika pale wamelala wale, nimebaki na madumu yangu ya maziwa, nimesimama. Wamelala wazee na usingizi wa kizee, wewe unaujua wewe. Wanakoroma, mimi nisimama vichwani vao hivi nasubiri waamke. Watoto wangu wana njaa kali, wananivuta vuta niwatilie wao maziwa kwanza, vitoto vidogo. Mimi nasukuma, ye hii desturi sio enzi. Wewe waza pumbavu. Akija mwingine kisukusuku, mpaka wale hawa kwanza. Anasema nawatesa watoto kwa kuwastarehesha mpaka alfajiri. Ndo wazee wala faje, wanaamka wanapiga miswaki na wamiminia wazee wangu chakula chao, wakanywa wakashiba, wakaniombea Mungu, ndio nikawamiminia watoto wangu na mke wangu na mie mwenyewe. Anaambia Mungu, ikiwa niliyafanya yale, niliwatesa watoto kwa kuwastarehesha wazee wangu siku ile nilochelewa kurudi nyumbani, nimeyafanya yale kwa kutaka radhi zako na kutekeleza wa wasaina al-insana biwalidaihi, na kuomba Mwenyezi Mungu tufungulie ilijua ilijiwe. Kama huyu mwenzangu kalifungua kwa kuacha kula mzigo ule, na mimi nifungulie. Eh bwana, jiwe lisogea. Lakini wanaweza kupita mpaka hapa, mahipsi hayapiti. Kabaki huyo akaambia, wewe ndio utakayetuua sasa. Msale Mtume Muhammad, ndio imekukuta wewe, wewe una kitu gani cha kusema? Na wewe ndio wa mwisho. Hebu tizama hapa, una kitu gani cha kututoa? Tushaingia kwenye moto na jiwe limeziba. Khalid Kajona, unatutoa na nini?
Salim tu Muhammad. Shebago, tutoe hapo. Tupate kutoana jamani kwa matendo. Jiwe lilisogea, jiwe lilisogea. Na wewe nakwambieni, sogeza jiwe. Sogeza kwa kuacha maasi. Sogeza jiwe lako la maisha kwa kuacha maasi. Tena una uwezo wa kuyafanya yale maasi, acha ili usogeze jiwe la maisha. Taratibu naenda. Sogeza jiwe la ugumu wa maisha kwa kuwafanyia wema wazazi wawili. Maisha magumu sana, ndio jiwe letu sisi. Hii mifano tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa. Oh, mimi sina kazi, mzee wako unamwangalia japo kwa salamu, au ukiitwa, mzee naye kishaanza, mzee huyu, mzee naye unambadilisha jina, kishaanza tena chimpumu huko, dingi. Watatu akasema na mimi nawatoa hapa, hamna wasiwasi, mimi ndo kingi sasa. Unajua alisemaje? Akamwambia mimi nilikuwa nina fedha na niliwaajiri watu wanitumikie, wakanitumikia. Walivyomaliza kila mmoja nikampa haki yake, lakini kuna mmoja sikumuona, nadhani alivyoona anasubiri akaondoka, mimi nikabaki na malipo yake. Nikakaa nayo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, huyu haji nitazila hizi. Ili nisizile, nikanunua kijibuzi kidogo. Nikanunua kijibuzi kwamba akija nitaambia bwana, ile lako nilinunua, huyu hapa. Yule mtu akuja bwana, yule mbuzi akazaa, na alozaa akazaa, na waliozaa, na yani walizaa wale mbuzi mpaka tukapata majangwa matatu. Majangwa mbuzi watupu wa yule hela ndogo ya yule bwana. Siku moja bwana, baada ya miaka mingi, akaja mtu mmoja akachokachoka. Salamu aleikum. Wa salam. Vipi bosi, ujambo? Sijambo. Unanikumbuka? Ba, mimi sikukumbuki wewe. Ndio nani? Akamwambia mimi bwana sijui da. Sijui kama utanikubalia. Unajua mambo ya hela. Maana siku zimepita. Allahu akbar. Sema bwana, mimi nina kazi zangu, unasemaje? Mimi niliwahi kufanya kazi hapo siku moja na wenzangu, lakini niliwahi kuondoka baada ya kuona wewe umechelewa kutulipa, mimi nilikuwa na dharura. Sasa kama utaniamini, kama utaniamini, nimefuata kile kidogo dogo changu. Ilikuwa bei gani? Kiasi kadhaa. La haula wala quwata. Huyu ndo mwenye majangwa yake. Akamwambia njoo tupande juu. Akapanda juu kama kijikilima. Unaona haya majangwa haya? Ndio nini? Hawa wanyama wote wako. Hapana, hapana. Mimi hatukujadili mambo ya wanyama. Nilifanya kazi, ilikuwa unipe hela dirhamu 4 au 5. Kama ndio hizo hizo. Nimenunua mbuzi mmoja, kazaa hawa wote. Kwa hiyo chote unachokiona hapa ni chako. Chukua. Kweli? Bwana usinitanie bwana. Ambia bwana kweli bwana, mimi na kazi zangu bwana. Anasema yule bwana, Mtume anahadithia, alichukua hakuacha hata mguu wa mbuzi. Hakuniachia hata service charge, nini inaitwa service charge eh? Sababu nilikuwa nawalisha nafanyaje, hakuniachia, alichukua wote, akamwambia bwana tutaonana. Mungu anataka watu kama nyinyi. Uishi maisha marefu bei. Umeelewa? Akaondoka na mbuzi wake what, hakuacha hata sikio. Akasema anaondoka yule mtwana na wale wanyama, namuona tena hodari, mpaka vumbi limeondoka. Akaambia Mungu, kama nilimpa haki yake kwa staili ile, kama nilifanya kwa kutaka radhi zako, kuogopa kula haramu na kula cha mtu, tutoe hapo. Jiwe lilifunguka wakatoka wote. Sogeza jiwe La maisha yako kwa uadilifu na kutekeleza amana za watu.